Somo yangu Yusufu kunisumbua, najua niko na deni lako, nitakulipa mwanangu eh? Alo Yusufu. Awambaje ndugu yangu? Sina jambo mwanangu. Nairobi kuzima. Wewe ulidhani nikifika Nairobi nitakuwa tajiri, si ndio? Nairobi shamba la mawe mwanangu, shamba la the have and the have not. Sasa mimi niko pale kwenye the have not pale bado. Najua kwamba niko na deni lako, lakini nikitoka huko Mariamu nilikuwa nimemwachia deni langu la korosho. Wacha nimpigie Mariamu mwenyewe muonge mnaongenezane vile mtalipana. Uzuri ameshika. Alo Mariamu. Hujambo? Uko na deni langu. Hebu ongea na mzee Yusufu. Wewe na utakalia shonde wewe, utakalia shonde wewe. Hebu kalia upande huu mwingine, kichwa kubwa wewe. Pole sana. Sio nyinyi. Nilikuwa nasema muongenezane, mwambiane vile mtalipana hili deni kwa sababu uko na deni langu nami niko na deni lake. Sasa badala lipitie kwa mkono wangu, mlipane.
Ni sahi.
Sawa sawa. Mtoto wa mdosi amekuja, mdosi asinifute kazi, nipate pesa za kujenga hiyo nyumba. Sawa sawa. Mali alinacha. Haya. Ongenezana. Felix wasemaje?
Ni aje habari?
Mzuri sana. Hivi mchana waniletea nini sasa mwanangu?
Niko tu na swali fulani hapa inanitisha.
Uzembe. Najua wewe ni mzembe kabisa. Niambie basi uzembe wako umekufikisha wapi?
Imenitisha. Sasa unaona hapo wanasema ati plane A and plane B,
Aha. Ngoja kwanza nipeleke pole pole. Mimi kama mzee niko na uzee ambapo nilisoma mwaka 80 90 15. Wewe ulikuwa wapi mwaka huo? Lakini hebu niambie.
plane A and plane B were driving
Foleni ni nini?
ndege.
Oh, sio foleni. Okay. Ehe, ndege. Ndege ya kwanza, ndege ya pili ilikuwa inafanya nini?
Were flying at a speed of 180 kilometers per hour.
Ehe.
Unaona?
Oh, wacha nikuonyeshe sasa. Oh, hii sasa ndo sasa hili swali ndo nakuwa najua vizuri.
Hata sijamaliza swali.
Unajua hili swali limechanganyika. Wamesema plane A na plane B wa traveling, ya, wa traveling in a speed of 80 kilometers per hour, si ndio? Alafu wameongeza hapa ukitumia kaakaa gumu na kaakaa laini.
Ni
Wewe huoni hili swali hapa mwanangu wewe. Wacha kujifanya nyinyi mwajifanya mwajua vitu mingi hapa nyinyi, si ndio? Mwajifanya mwajua vitu mingi.
basi wewe mwenye unajua basi.
Ukitumia kaakaa laini na kaakaa gumu, eh? Unaona hilo swali? Wacha nirudie kwanza. Plane A, plane B wa traveling in 80 kilometers per hour, si ndio? Tuko hapo. Ukitumia kaakaa laini na kaakaa gumu, explain the effects of syphilis, gonorrhea. Unaona vizuri vile imeandikwa? Unaona vizuri vile imeandikwa? Eh? And give the impact of colonial, hebu soma hapa, nini?
Corona.
Colonial, hata wewe hujui colonial impact in Uganda.
Ama wacha nijifanye.
Wacha nikusaidie, nyinyi mwajifanya hapa mwajua sana. Sasa hili swali tuna dissect kwanza kwa sababu liko ndani na biology. Sasa tuna dissect kwanza alafu tuna construct. Kwanza hiyo ndege inafaa tuna construct kwanza.
For sure.
Tunatafuta material. Sasa waambie walimu hautafanya hili swali leo kwa sababu hata material zenyewe mpaka tuende Jamani kule USA, kule kwenye Obama kule. Kwenye Obama alikuwa anarudi. Sasa waambie sisi hakuna haraka. Walimu wenyewe wazembe. Alikuwa kutafuta material wawapatie mpaka kilomita wanataka mtengeneze. Waambie kilomita hatuna hata chembe ya jambo ambalo tunaweza tumia kutengeneza hiyo kilomita. Sasa waambie kabisa sisi tunasema hivyo. Mzee amewaambia, amesema hivyo. Sasa sio kuwa sure, niko rahisi.
For sure.
Mwanangu nakwambia nilisoma mwaka 80 90 huko rudi nyuma. Nilikuwa nasomea wakati. Sasa we wacha niongeleshane na hawa basi kama wamemaliza. Eh? Waambie walimu wasikuwe wazembe sana. Wacha niongee na Yusufu. Ali hata wewe umekuwa mzima, mumemalizana. Basi msinizengue na maneno yenu. Sawa sawa.